Naam, mtazamaji wa Jehova Jire TV, na nimefika kwenye kijiji cha Mitamba, kijiji ambacho kina hekta 4,000 ambacho wananchi waliokuwa wanaishi hapa wameweza kuvunjiwa nyumba zao kwa idadi kubwa zaidi, na wakazi wa hapa wamekosa maeneo ya kuweza kujistiri, lakini pia maisha yao yamekuwa magumu kwa kiasi kikubwa sana baada ya kuvunjiwa makazi yao. Lakini kubwa zaidi hapa ikisemekana eneo hili ni la Wizara ya Mifugo, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuweza kuona wao nini hasa ambacho wanakizungumza baada ya kuvunjiwa nyumba zao katika eneo hili, lakini pia tufahamu historia ya eneo hili ilikuwaje, mtazamaji wa Jehova Jire TV. Naam, nipo na dada Lecho hapa na hapa ambako tumesimama ndipo nyumba yake ilipokuwepo. Hapa yeye alikuwa ana nyumba mbili na zote zimeweza kubomolewa na kuweza kufahamu sasa dada Lecho, kwanza pole sana na kile ambacho kimekukuta.
Asante.
Ni kwa ulinunua eneo hili muda gani?
Hili eneo nilinunua 2017.
Yes, 2017 mpaka sasa ni 2024. Wakati umeshanunua unaendelea shughuli zako za ujenzi, kuna chochote ambacho labda kiliwa alert kwamba kuna uvamizi umefanyika wa eneo ama eneo ambalo mnakaa si sahihi?
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, mara ya kwanza mimi sikujua. Kipindi nanunua eneo hili sikujua. Wakati rafiki yangu amenileta, akanionyesha aliponunua pale juu Mama Dori, akaniambia kuna eneo lingine linauzwa, akanionyesha na mtu anayeuza. Nikaja nikaangalia mimi nikapapenda. Ingawa baadaye nilisikia kwamba nilipaswa sijui niende halmashauri. Hizo sheria mimi sikuzijua. Mimi nikaja nikanunua. Tukaenda serikali za mitaa, viongozi wa serikali za mitaa wakaja wakapangalia, tukanunua. Na sema kwa bahati mbaya mjumbe ambaye alisaini pale ameshakufa. Mwaka jana ndio tumemzika. Lakini alikuja akashuhudia, nikamuuliza mjumbe, ile eneo liko sahihi? Akasema hapana shida. Na yule muuzaji nikamuuliza, akasema hapana shida kabisa. Basi nikanunua. Basi ndio imekuwa hivyo. Nimeshanunua, baadaye hapo sina chochote kile ninachokifahamu. Nimekaa nikawa nakuja, kipindi hicho nilikuwa nakaa mjini external Makuburi. Nikawa nakuja naangalia eneo langu, nalima, napanda vitu, naondoka. Hivyo hivyo ikawa hivyo. Baadaye hapo nikakaa nikatafakari, nikasema kwa nini nisianze kujenga? Basi nikawa nakusanya hela kidogo kidogo, nikaja nikaweka msingi. Baada ya hapo nikaona kule kodi inanisumbua mimi na watoto, mimi ni mama wa familia yenye watoto wawili. Alafu pia nina ndugu zangu wananitegemea, wadogo zangu, wazazi wangu walishakufa. Sasa nikaona nitaendelea kuishi kulipa kodi mjini mpaka lini wakati mimi nimeshanunua eneo? Nikasema ngoja nitafute nyumba jirani na saiti kwangu mimi kule mjini nihame nipate kufanya chochote hapa. Ndio nikahamia pale mbele kwa kuna nyumba ya mwanajeshi, ndio nikahamia pale. Nilipohamia pale ndio nilipoanza ujenzi rasmi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu baada ya wewe kuhamia hapa, kuishi hapa, baada ya kuhamia labda eneo hili lina uwalakini, hatua gani ambazo ulizifanya?
Sasa baada ya kuhamia hapa ndio nikajua yote sasa hapo. Ndio nikajua, nikawa nasikia kwamba kuna tetesi kwamba ile eneo si salama, si salama. Lakini wenyeji wangu wakawa nani fariji, wanasema ipo siku tutafanya nini, tutaachiwa, kwa sababu ile eneo lilikuwa ni pamoja na mitaa hii Kidimu, Lumumba, Mkombozi na Muheza. Wao walishaachiwa. Baada ya hapo na sisi tutakuja kuachiwa. Basi ukafanyika mkutano. Ulipofanyika mkutano wa waziri wa ardhi
J Slaa.
alikuwa ni nani? Lukuvi.
Na kipindi cha Lukuvi.
Lukuvi, ambapo kwa mara ya mwisho alipofanya mkutano hakurudi tena. Alipoondoka ndo akawa amebadilishwa kwenye kitengo cha ardhi.
Lakini Lukuvi aliwaambia nini?
Lukuvi akasema kwamba hili ni eneo la serikali, lakini akasema ngoja nirudi mimi na timu yangu tufikirie, tuangalie ni jinsi gani ya kuwafikiria.
Sawa sawa.
Basi alipoondoka ndo hakurudi tena.
Lakini
Baada ya hapo ukafanyika mkutano mwingine ambao alikuja mkurugenzi Mshamunde na mkuu wa mkoa Kunenge na Sara Msafiri. Wakawa nasema kwamba hili ni eneo la serikali. Lakini kusema ule ukweli hawakutuambia kwamba tuondoke. Bado walikuwa wanaendelea kutuambia kwamba ngoja tuangalie jinsi gani ya kuwafanyia, lakini msitishe nini? Msitishe ujenzi. Watu waliojenga msijenge, kwa sababu mkiendelea kujenga mtaingia hasara, kwa sababu mmejenga ovyo ovyo, ni eneo la serikali. Baada ya hapo akasemaje? Mimi ninyi kwa sababu mmejenga ovyo ovyo, kwa mkutano mwingine uliofanyika akasema mmejenga ovyo ovyo, mmejenga kwenye ramani ya miundombinu taasisi. Sasa wale mimi nitatoa siku 60 za upimaji. Alafu wale watakaoonekana kwamba wamejenga kwenye ramani ya miundombinu ndo hao watakaoondoka. Lakini wengine ambao wataonekana wako salama, hao watapewa utaratibu wa kulipia. Naona? Ehe, basi ndivyo ilivyokuwa.
Ni hekta zaidi ya 400. Kwa hiyo nyumba ambazo tunaziona upande wa kule zimebaki, wale ndio wako salama.
Wale ndio wako salama.
Sasa baada ya hatua hii, nyinyi kama wananchi wa hapa, hatua gani mlizifanya kuona kwamba labda mnalinda maeneo yenu ama mnapata haki yenu?
Baada ya hapo mimi kwa sababu nilipoona kwamba ameleta tumaini. Unajua mtu anaposema kwamba wale watakaoondoka ndio wale watakaoonekana kwamba wamejenga kwenye ramani ya taasisi miundombinu, mfano barabara, kituo cha polisi na nini. Basi nikawa nina imani pengine kwamba kumbe tutakuja kuachiwa kwa sababu amesema hivi, tutakuja kuachiwa, ngoja tuangalie. Lakini akasemaje? Na wale ambao watakaoondolewa kuna sehemu iliyoandaliwa watafanya nini? Watapewa, kwa sababu mama yetu Mama Samia ana huruma na wananchi wake. Nakumbuka hiyo kauli alitamka, basi ikanipa faraja na moyo. Basi nikaona ngoja niendeleze, pengine mimi kafanya nini, kama mchezo wa bahati nasibu, pengine labda mimi nikaangukiwa kwenye eneo ambalo ni salama.
Sasa na rai yako sasa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa, nyumba zimeshaanguka, nini neno lako kwao?
Naona Kwa kweli mimi nilikuwa naomba kwamba sisi sawa tulikosea, ingawa tunaambiwa kwamba tuivamia, waliovamia ndio waliotuuzia na sisi, kwa sababu mimi document ninazo na viongozi wa serikali za mitaa ndio waliohusika kufanya nini, kugonga mihuri, kwa sababu wasingeshiriki kila kitendo, pengine wasingekuwepo na ni hii haya yote yasingekuwepo, tungeshtuka. Sasa mimi kwa sababu nimeshakuwa hivi na mama yetu Mama Samia ni mama wa huruma, kwa kweli nilikuwa naomba kwamba atuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu hili tatizo la kuvunjiwa nyumba limepelekea watu kupoteza maisha, wengine ni wagonjwa, ninavyokuambia, wengine ni wagonjwa. Tumelia kwa kweli, tumelia. Mimi ni mama wa familia ya watoto wawili, sielewi mimi niende wapi hivi sasa hivi, na banana na dadangu pale maili moja, ndipo nimejibanza. Kumbuka yeye mwenyewe amepanga na familia na mimi ndo nampelekea familia. Nilikuwa naomba atuangalie kwa jicho la huruma, atufikirie kwamba twende wapi, basi hata kama ni kutufidia hata kidogo. Sawa, tumekosa kwa sababu hatukujua sheria. Kwa sababu hatukujua sheria, sawa. Kujua sheria au kutokujua sheria, ukivunja sheria lazima sheria ifuate mkondo, lakini atuonee huruma sisi kama watoto wake. Na waziri wa ardhi watufikirie, viongozi watufikirie, kwa sababu mimi nawaza, mimi juzi nililia, lakini sasa hivi mwandishi wa habari mimi silii tena. Silii kwa sababu vile kilio ambacho nililia juzi mpaka nimeathirika. Mimi sitaki kulia tena, imetosha.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo naomba tu, tunaomba jamani kwamba serikali itufikirie kwamba itupeleke wapi, maana hatuna pa kwenda. Wengine hawana pa kwenda, wamekaa hapo nje, wengine wanahangaika. Alafu nimekuja kugundua hiki kitendo kinapelekea kuongeza vibaka kwa wingi, wezi kwa wingi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeacha nondo zangu hapa juzi, nimekuja nimekuta hamna kitu ambacho ingenisaidia hata kuuza angalau nikapate chochote. Kwa hiyo imepelekea vibaka kuwa wengi, maana wanafikiria waende wapi, wataishi vipi. Lakini at least kama viongozi wa serikali wangetufikiria angalau wakawaweka watu sehemu, angalau hata kama ni sehemu ndogo, lakini hivyo hivyo tupate sehemu ya kuishi. Tunaishi kwa shida sana.
Naam, mtazamaji, ni tupo kwenye moja ya nyumba nyingine tena ambapo imevunjwa katika eneo hili.
Na ukitazama nyumba kama unavyoitazama hapo ni nyumba yenye thamani kubwa sana, na tupo na mmiliki wa nyumba hii kuweza kuzungumza naye. Kwanza pole sana.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Martin Michael Dafa.
Bwana Dafa, taarifa unazipokea kwamba kuna uvunjaji hapa, ulikopo wapi na ulizipokeaje?
Mimi nilipokea nikiwa Arusha siku ya Alhamis. Na nikatoka Arusha Ijumaa jioni. Nikaingia hapa Ijumaa ya saa 10:30, Jumamosi ndio nimeingia hapa. Mapokeo nimepokea vibaya sana kwa sababu haikuwa na notice yoyote kwa familia yangu ambayo iko hapa. Nimepokea kwamba kule Kalandinga limeshaanza kuvunja nyumba, kimbia sana, kimbia haraka na ini Kibaha. Mimi nikajifunga nikaja Chapo, nikaja kukuta kweli saa 6 mchana ya Jumamosi nyumba ikavunjwa.
Na kabla ya uvunjaji wa nyumba unanunua eneo, labda wakati unanunua ile eneo ulithibitisha kwamba eneo liko sahihi na salama?
Very good. Wakati nanunua nyumba hii, kwa wale wenyeji ambao nimewakuta hapa, akiwepo dalali ambaye anaitwa Ustaz nani? Alhaji. Jina hilo hilo Alhaji. Akanihakikisha kwamba ile eneo ni salama na hakiki, kwa sababu nakuta wengine wanajenga au wanaleta tofali au wananunua viwanja. Kwa hiyo sikuwa na shida. Akawepo mwenyekiti wa serikali za mtaa, akiwepo mjumbe na mashahidi wengine kadhaa majirani ambao wakanihakikisha kwamba hapa ni eneo salama, na nikalipia.
Ndio.
Na baada ya kulipia, bahati nzuri nilikuwa na kasenti, nyumba yangu ilianza full mwanzo ndio pale mpaka imesimama bila kusimama.
Sasa
You know? Baada ya kufika kwenye linta nikarudi Arusha. Kurudi Arusha nikapata senti, nikaja nikapaua, akapiga bati. Kupiga bati mpaka akafanya finishing, kila kitu kikawa kiko tayari.
na
Haya mambo baada ya kuwasikia, nimesikia baada ya mwaka mmoja niko ndani ya nyumba hii.
unakaa
Nakaa ndani, familia yangu nakaa ndani ya nyumba hii. Naambiwa kwamba bwana, hapa kuna shida. Ukienda mtandaoni kweli unaangalia kweli kuna shida tangu wakati wa Mzee Lukuvi waziri. Kutoka Waziri Lukuvi akaja Waziri Mabula, nani? Angeline Mabula. Lakini maongezi yao yote walikuwa yanafanana kwamba kuwapa wananchi kwamba wasio na hofu sana, serikali iko mikononi mwao itafanyia kazi hili jambo.
yanafanana. Sawa. Akaja Slaa
Kuja Slaa kabla hajaja akaja mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akafanya mkutano mzito sana pale hapo Jumba Hilo. Akasema Kunenge, akasema wananchi, mimi mwenyewe binafsi nawaonea huruma.
Kunenge.
Kwa sababu mnapambana kutafuta senti alafu mtu aje kuvunjie, mimi nitalifanyia kazi. Kunenge akiwa anaongea mbele ya wananchi pale.
Ndio.
Akiomba wananchi, kwa sasa hivi naomba wale ambao hawajajenga wasiendeleze kwanza. Ila waliojenga hebu watulie kwanza hapo hapo. Maneno ya mkuu wa mkoa Kunenge. You know? Kwa hiyo kwa sasa tutafanyia tathmini eneo la hifadhi ya mifugo, sijui mifugo, wasema kutakuwa na eneo la mifugo.
Mifugo.
Ehe. Watapima eneo lao, itakalobaki mtapimiwa ninyi wananchi.
Sasa.
Hakuna atakayevunjiwa. Kunenge wanaongea huyo. Basi watu tukaishia pale tupoishia, tukasimama kwanza. Mimi binafsi nilikuwa sijaweka tiles tu, lakini vitu vyote nilikuwa nishamaliza.
Nimeona nyumba yako nimeiona.
Nipo Arusha sasa. Maana naambiwa leta namba za NIDA, majina matatu, kwamba sasa hivi warasimaji wanataka kuja, wajumbe na mwenyekiti wa serikali za mtaa ndio wanatoa taarifa hizo. Kumbe ile ni njia tu kwamba majina yetu afike kule kwa mkurugenzi wa manispaa
Manispaa.
ajue majina ni kwa fulani, nyumba fulani kwa nani na nyumba fulani kwa nani. Na kweli wakati tukio kuja hapa wanauliza kwa fulani wapi pale, wanaanza zile nyumba kubwa kubwa ndio ambazo zimeanza kuvunjwa. Unaona hiyo? Wanaanza ndogo ndogo hizi wanakuja makubwa yote wanavunja, kwa fulani vunja, kwa fulani vunja. Sasa mimi najiuliza, serikali mwananchi wake inamweka katika hali gani? Mwananchi huyu ambaye kajenga nyumba kwa pesa ya kubangaiza anamweka katika hali gani katika nchi hii?
Ndio.
Tunakuwa wakimbizi kwenye nchi yetu huru. Nyumba zaidi ya 2000 zimevunjwa. Hawa wananchi watawekwa wapi? Tunaomba serikali tuangalie sisi wananchi, kwa sababu mtu ambaye anapojenga hawezi kujenga bila kujiamini kwamba hapa anapojenga ni mahali salama. Anakuja kwa kamaliza ndio anaambia hapa sehemu sio salama. Sasa aende wapi mwananchi?
Na ujenzi sasa hivi kabla ya kujenga kuna kibali, labda walipita wale watu wa vibali wale wa mjumbe sio?
Very good kabisa. Swali unauliza nzuri sana. Ujenzi una vibali kweli, lakini kwa wananchi wa Tanzania na wajua hapa, hata ukienda Mazengo huko wengi wamejenga hawana vibali.
Ndio.
You know? Mtu anajenga akapata senti yake kubangaiza, Anaweka kibanda chake anajenga. Ukija wakati kurasimisha ndio wanapimiwa na mambo mengine yote yanaendelea. Wananchi wengi sana hawajasomeshwa hilo jambo kwamba mpaka ujenge mpaka uwe na kibali. Wanachojua kwamba wale wa majumba makubwa magorofa nini ndio wanatumia kibali wapate kibali. Yeah. Lakini sisi wenye vibanda vidogo vidogo hivi unajenga tu kwa baada ya kupata senti yako.
Sasa labda nikuulize tu kwa thamani ya nyumba yako ambayo imeanguka hapa, inaweza kuwa ni thamani ya shilingi ngapi?
Thamani yangu mpaka hapa ilipofikia ni milioni 50. Milioni 50. Kwa sababu kila kitu kimeenea custom tiles tu. Yeah.
Pole sana. Labda neno lako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliangalia hili jambo kwa uzito sana. Sisi wapiga kura wake tuna kilio, mpaka wengine wanawezekana wamezimia au wamekufa kwa ajili ya hili jambo. Nyumba zaidi ya 2000 kuvunjwa na huyo mwananchi unaona katika hali gani? Alafu nchi imekaa kimya hata kuliongelea. Hata huyo mwananchi kama ana makosa, hebu angalia makosa yake afu mhukumu kutokana na makosa yake, kwa sababu mimi binafsi sijui, siwezi kujenga sehemu ambayo inahatarisha afu niijenge. Haya ni mambo yamefanyika tangu nyuma huko kwamba ni makosa yamefanyika na watu wana maharamia wanauza viwanja, serikali imekaa kimya. Baada ya kuwakamata imekaa kimya. Haiweki bango la kuonyesha kwamba hii sehemu hatarishi msinunue wananchi. Hakuna hilo. Na kuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan liangalie jambo hili.
Morning Dew, bado tuko hapa na kama unavyotazama ni simanzi kwelikweli kutokana na kile ambacho kimetokea hapa. Takriban nyumba nyingi zaidi ya 2000 zimeweza kuvunjwa. Bibi pole.
5.
Nyumba 5,000 zimevunjwa. Bibi pole sana.
Asante baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Moshi Kombo Kasiani.
Wakati tukio hili la kuvunjiwa nyumba linatokea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwenye bize bize zangu usiku, narudi watoto ndio wananiambia bibi, kuna tangazo saa 3, sijui ilikuwa saa 4. Kuna tangazo kesho tunabomolewa. Ilikuwa siku ya Jumapili usiku saa 3, sikosei saa 3 au saa 4. Ndio asubuhi tukasema tunabomolewa, tunabomolewa, mbona hajatuambia? Ndio akaanza asubuhi kwetu tulipoamka tunasikia matingatinga wenzetu wanafanya nini? Wanabomolewa. Hatuelewi pa kwenda, bado wangetuweka mahali pa kwenda. Unaona? Ndio hivyo.
Baada ya kubomoa nyumba yako ambayo ulikuwa unaishi na wajukuu zako na familia yako, sasa hivi unaishi wapi?
Naishi hapo hapo, utanikuta hapo hapo, nimelala hapo hapo na jukuu, baridi yangu, upepo wangu.
Pale pale
Unaona?
Na mpaka hivi sasa labda kuna jitihada zozote, labda mwenyekiti wa serikali ya mtaa ama mtendaji?
Sijamuona mtendaji
hamna mwenyekiti, hamna mtendaji wala alotuuzia eneo hayupo.
alotuuzia eneo hamna. Nalala nimehifadhiwa kanisani na nalala chini, lakini asubuhi nashinda hapo hapo kwenye gofu hilo. Sasa watu kama hivi Jumapili watu wanataka kuswali, mimi nitakwenda wapi? Sina jinsi, sina jinsi kabisa babangu.
Neno moja kwa mtoto wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namuomba nitusaidie, kwani hili tatizo hajaliona?
Na wahanga ni wengi, nyumba zilivunjwa toka Ijumaa asubuhi saa 2 ndio walifika huko kuanza kuvunja nyumba.
Unaona?
Kwa mama atusaidie popote alipo.
Na muda gani huku tangia mmejenga?
Tuna miaka karibia 3 tupo huku, na tulikuja tu tukauziwa shamba na madalali tukaweka hapo tukakaa tukajenga tukakaa. Na tumetoka mikoani tumehamia huku.
Poleni sana.
Asante.
Asante mwana.
Bibi, mimi nikushukuru sana, pole sana.
Asante. Naumwa sasa hivi, naoma na nimekuja hapa wamenichukua hao. Nilikuwa nimelala hapa hapo chini hapo.
Pole sana.
Haya, asante.
Naam, mtazamaji wa meza ya habari, kinachoendelea hapa ni watu mbalimbali kuchukua kilicho chao na kwenda kuhifadhi ambako wanajua wao wenyewe. Ni baada ya takribani hekta 4,000 kusemekana kwamba zimevamiwa na wavamiaji. Sasa serikali imeweza kuamua kubomoa, lakini imebomoa bila taarifa ya aina yeyote kwa wananchi. Wanasema kwamba wameshtukizwa, lakini rai yao kubwa ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwaomba kwamba awaangalie japo kuwapatia hifadhi sehemu nyingine. Nikiripoti kutoka kijiji cha Mitamba, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, meza ya habari, Jehova Jire TV.
Sisi ni Jehova Jire TV.